Guys, hi my people, hi my supporters. Nyinyi ni watu wa maana sana vile mnajua niko Kitale. Na jana vile mmeona kwa hiyo video, nilikuwa pale kwa fan. Kuna fan wangu alitusupport kwa cabros. Yaani aliona tu vile nimeka cabros akapigia bosi. Na cha kumake worse akachukua tu same kama yangu. Yaani alichukua hii na black, hii na black, hii na black. Na bosi ameniambia, imagine karibu kila mtu mwenye anampigia kwa wale anasema nataka tu kama ya Dem wa Facebook. Thank you so much guys for the support na everything. My fan najua amefurahia. Ukiingia kwa compound yake, kwanza yake inatokea tu kwa gate. Uende hivi ingie kwa compound, alafu gorofa vile imejipanga hapo. Oh, it was very nice. My fan, congratulations. That house is so big. One day ukifungua nyumba sherehe, wallahi nitakuja, lazima tukate keki pamoja nikifurahia mafanikio ya fans wangu. So guys, jana tulipitia hapa na bosi majioni jioni, at least unajua since wakuwa watengeneze last niliwacha kama bado kama hapa hapa walikuwa bado wanapanga au kuwa wamemalizia, yani nione ikiwa iko finished. So last tukitoka hapa hivi tukienda Nairobi walikuwa bado wanafanya fanya kazi na nimeona the job is good. Yani hata ukiangalia hivi, yani ukisimama hivi, yani una feel nyumba cabros vile ina reflect nyumba, yani nyumba inakaa clean, clear. You see guys, unaona walitengeneza, alafu huku tunapanda nyasi. Nilikuwa nimeambia dad tuweke carpet grass. Carpet grass, nyasi zinamea mea, at least imeanza kushika. Unaona vile ni nini? Nataka weke hadi huko. So my people, nilikuwa nimebakisha stima, fence na stima kwanza. Mary Mora, my best friend, thank you so much. Alinipigia akaniambia, Dem wa Facebook, unajua sikuja sherehe ya kwenu. Unajua nilikuwa nikuja sherehe nione ni nini naweza fanya. Mary akaniuliza nini nimebaki, nikamwambia ni stima, gate. Unaona hii gate hainifikali vizuri kwa face ya hii nyumba, alafu pia na fence. Mary Mora akaniambia miti ni ngapi inahitajika, nikamwambia mzee alikuwa ameniambia ni miti kama 4. Najua miti moja ni kama 10 10. So Mary Mora akaniambia sasa mimi nashughulikia stima. So anytime soon, maybe wiki watu wa stima wanaleta stima kwa boma hapa hivi, nakwambia kina Junior sasa watakuwa comfortable na kusoma. Unajua sasa hivi wanaasha generator, wanaweka mafuta kidogo, wa Junior wakishasoma wanazima. Alafu fence guys. Hapa kwa fence nayo ilikuwa nafikiria juu bosi alikuwa ameniambia there is two type ya fence. Kuna ile yenye inafunika na kuna hii nyingine yenye tu inaweza funika kuku isionekane, lakini watu wengine wanaweza tuona huko nje. So guys, nyinyi nataka mnisaidie ku decide. Niweke ile fence ya mawe ya kufunika ama niweke tu hiyo nyingine ndio nilikuwa nasalamia majirani. Juu mimi mahali nakaanga lazima nipige umbea kidogo. Na nikifunika huko itabidi nimepiga umbea hapa na Junior. Wache niulize mom. Yeye ana feel tuanze na gani? Stima ingie, fence ingie ama gate? Mama Junior. MJ. MJ. Mama Junior. Your compound looks very very nice.
Thank you so much.
Inakaa fiti?
Inakaa poa sana.
Na gate?
Pia na keti hapana, yani haiendani na hii boma. Yeah.
So, best yangu, unajua Mary Mora?
Mkimbiaji.
Yes.
Yeah.
Imagine she is my friend, my best friend.
Yeah.
Ameshughulikia stima. Alisema tu this round ninaenda kukimbia nirudi. Akirudi next tutakuja na yeye hapa kwa boma at least tuchinjie bata kidogo na kuku.
Yeah.
So Mary Mora ameshughulikia stima. Kitu nilikuwa nafikiria fence na kubamba.
Aingiani na hii nyumba.
Na vile wewe ni mbea, uko sure majirani wako mtakuwa mnapigia wapi? Eh? Ama hii side nyingine niweke fence huku niache huku.
Wana sasa hizi mtu ananicall ananiambia niko kwa gate na mfungulia tunaingia ndani.
Mnapigia hapa umbea?
Eh, hapa ndani.
Oh.
Yeah.
So stima, fence na gate, unataka tuanze na gani?
Anzeni na stima. Alafu mkuje na sasa utawekaje gate bila fence?
Stima, alafu fence, alafu gate. Ambie boss wangu Samukizi jambo jamani.
Tunashukuru sana kwa kazi ambayo ulitufanyia. Imefanya boma imeonekana smart.
Sana.
Unajua hakuna haja mtu nang'ara huko nje, mtu akiingia boma yako anashangaa.
Anashangaa.
Sasa hata saizi boma venye imekaa hivi, hata tuking'ara huko nje unaheshimiwa. Tunashukuru sana, wacha Mungu wa amani akubariki mahali ulipo, ulitufanyia kazi njema.
Yes. Yeah.
Tunashukuru.
Bosi, thank you so much for this. Yani ukisimama hivi, ukiangalia tu nyumba kutokea huku juu, yani ukiangalia hivi, yani unatembea na confidence. Alafu hapa hakuna matope. Kama mvua ikinyesha ka slide vizuri. Unakuja hivi. Rrrr.
God willing, December I'll park here my area. Sema amen.
Amen.
Haya, nikikuja December.
Hata Disemba ni mbali.
Yes.
Mungu anaweza tenda anytime from now. Sasa wewe amini tu Mungu.
Yes. I want the end of this year. Area yangu hapa itakuwa KDS.
Amen.
Siwezi ngojea ifike KDR. Ah, KDR ilipita. After S ni nini, Edi?
Hmm?
After S ni?
T.
Siwezi ngojea hata KDP, KDT, KD, KDT.
Ehe.
Maybe saa hii nataka kubuy Harrier KDS.
Mm.
Kampuni ya Harrier mwanze kunitafuta nijue yangu itakuwaje. Na guys, huenda God atasema ni buy zero mileage. The love I have for Harrier ni love yenye niko nayo juu ya mafans wangu. Tukikuja hapa hivi, Eddie atakuwa anapaka hapa. Unajua huku nilisema ni side ya gari Nissan ni hizi saloon cars. Unajua Harrier si saloon car.
Mm.
Saloon cars March, Demio. Tumbili yake ni gani?
BMW.
BMW. So hizo side.
Mama.
Mama amefungulia makuku za Clara.
Karibu.
Guys, chekiko tu hiyo ni makuku za Clara. Guy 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 guy.
Chakula kuja usipeke chakula. Kuja usipeke chakula. Zilikuwa zinapigana.
We Clara. Kuja hapa kwa kamera. Mbona unafuga kuku na ungali mtoto mdogo? Hizo zote ni zako.
Yeah.
Ulizifuganga ama ulinunua mayai ukateguka?
Nilizifuga.
Alifugaga.
Nilizifuga.
Ulikuwa unatoa pesa ya kubuy ni wako shule?
Sisi na sana.
Pocket money unanitumianga kidogo kidogo nilikuwa na save.
Oh my God. Oh, hiyo ni kuku ngapi?
22.
Alafu hii mwaka ikiisha ulikuwa unataka kuwa na kuku ngapi?
Around 50 hivi.
200 Clara. Hii boma ni kubwa.
50 ndio zikizaana zinazaana hadi mzaani nimemwambia anijengee hiyo anamaliza.
Kuku hazizaani, kuku hazizaangi.
Zinafanya au zinaagua.
Agua.
Ndakuongezea kuku 10.
Eh.
Sasa usikubali wachinje kuku yako.
Eh.
Ama ununue kwako.
Wanachinja saiba hata.
Kwani kina Abdalla.
Sasa utaongeza 10, but sasa uongeze kwenda za kukuchinjia ukikuja. Sasa ongeza 20 instead ya 10.
Sasa anachinjanga zangu na anasema anaongeza za
Kuku zangu zimechinja mkamaliza. Kwanza unaniambianga ati tukuchinjie saa ngapi? Unaingia saa ngapi? Zangu zimeenda hivi. Kuna jogoo ilikuwa inasaidia watu wa village. Iliendanga wapi mlichinja?
tulichinja.
Ilikuwa inalala nje sasa tukaamua.
Walichinjia watu walimaliza kujenga nyumba.
Jogoo ilikuwa inalalia nje kwa mamwera. Si ilikuwa ina supply kwa mama yai kwa jirani.
Sasa tukaona itapotea.
Vile watu walimaliza kujenga wakawachinjia jogo.
Unafeel aje vile siku hizi unafanyia challenge kwa Cabros?
Ah. Sina feel poa sana.
Na feel poa hata mimi huwa nadansia hapa hivi niki.
Yeah.
Siku hizi naona mnadansia hapa. Mudansi, this is your time now to be happy, to shine. Hapa tu hata mimi ningekuwa ushago tu ni hapa hapa. Hapa hatuwezi ficha bwana. Ukiendelea kidogo post jamani. Unajua watu wanangojanga ukiteseka time ulikuwa unateseka hakunanga ma advice. Lakini saa hii niliona wengine wanaanza kuokota kila haraka guys jamani. Walisema nini? Walisema
Maadhi sio mimi.
Ati hiyo ni kushow off.
Waambie sasa.
Sasa nikaona unajua Biblia inasema Mungu I will prepare a table before you in the presence of your enemies.
Amen.
Sasa Mungu wakati anakubariki hakuna vile utajificha kwa maadui zako.
Yes. Yeah.
Mungu anakubariki wazi. Na baraka za Mungu si wakati anakubariki wazi huo ndo watu watafute Mungu akijua Mungu wetu anabariki jamani. Si kushow off.
Yes. Amen. Guys, mmesikia. Wacheni wazazi yangu wajinice. Sisi mimi ndio najua mahali na wazazi yangu tumetoka. This is our happiness. Sisi tuna celebrate. Kama unaona kwako hii ni ndogo, wewe kwako hiyo ni ndogo. Sisi hii kwetu ni vitu tu kuwaiona tukizaliwa. Tumelelewa hatujajua kama kabro zitafika hapa. So guys, wacheni tu celebrate kwa amani.
Mlikuwa mnasema ati inaitwa lami.
Lami kubwa.
Lami ya kala tulikuwa tunasemanga tukiona kwa mafuta tunasema mbona ameweka lami kwa mafuta. So saa hii lami ndio iko kwetu at least guys, wacha tu celebrate. Hata wewe pia kukiinuka, wacha tukuje tu celebrate. Tusiangalienge tu watu downfall. Hati kama yanguka ndio mnaanza kucomment hapo nini nini.
Wacha tuombeane, Mungu abariki kila mmoja kwa sababu kila mtu ana sehemu yake katika baraka za Mungu.
Amen.
Sasa wakati Mungu anabariki mwingine, wewe pia endelea kuomba Mungu naye atakutana na baraka zako.
Yes.
Yeah.
Yes guys, now you have seen our compound is shining. Hadi nikitembea hivi sinakaa hapo, hata nijashuka natembea natoka kwa gate. Hata walking style ikachange. Na shine. Wewe. Na shine. Unajua yani nikitembea tembea hivi akili yangu inaniambia niko karibu petrol station juu anaekanga cabros, lakini niko kwa home. Anyway guys, we love you guys. Keep on. Wenye mnataka cabros mtapigia Sam Kiss. Nikiongelea Sam Kiss namaanisha cabros ya Kuna ya fence, kuna ya kuweka wall, kuna ya kujenga, everything if you want to, mambo na construction, kila kitu, just call Sam Keys watakushughulikia. Otherwise my people, saa hizi naondoka hivi, nishakata Green Line bus. Leo watu wenye mko Kitale, tuna travel na nyinyi kwa Green Line executive bus. Yaani unakaa hivi mpaka tuko na recliner kwa bus, unakaa hivi unafunga mshipi, unafanya hivi unarudisha nyuma. Watu wangu wa Kitale, tupatane pale kwa ofisi ya Green Line. Nenda hapo sasa ndio basi isiniache pia. Juu mimi na time inaweza nipita kidogo, eh? Nikose basi yangu. So guys, see you Nairobi in a few. Tutafika Nairobi. Acha niseme kesho tupatane Nairobi. Bye.